Lakini namshukuru Mungu kwa maana hapo ndiyo matunda alizaliwa. Matunda akazaliwa mahali pale. Piga magoti hapo, mtumishi wa Mungu nikuombee, utaenda mbali. Neno ako naye ama hakuna watu wa Mungu? Niambieni tuna msifu hapa. Ongeeni ukweli. Kuna kitu ako naye? Kuna kitu ako naye? Na mimi sitaki tukae na hapa ili uko naye hapa ni maneno ya dunia, alafu baadaye wakati huo utupe miaka yako 5, utupe miaka yako 10, kabla hii neno nahubiria hapa natoa njazo ulisikie, wewe unakaa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mti mtajua kwa matunda yake. Kama mtanijua yueni kwa ile matunda nimezaa. Hata si hapa nimezaa kwingine, unasikia kule ni maubasia wanatajwa, unasikia mapasta ni kadhaa, na wale walikuwa pale ni kidogo, wale wamebaki nikiwaita hapo mnashangaa, wanasema Pastor Kayonga. Na watu tunakaa hapa miaka 3, 4, 5, tunakaa hapa kufanya nini? Tunataka kufundishwa ukatoe neno la Bwana ukahubiri Injili. Sema amen. Nyosheni mikono kwake, tumbariki akafanya hii kazi, kwa maana Bwana Yesu atamulinda. Nampatia nguvu, nampatia nguvu, nampatia nguvu ya kufanya kazi ya Bwana, akafanye zaidi ya hivyo. Furaha yangu ni kila mmoja akafanye watu kuwa wanafunzi wa Yesu. Baba Mtakatifu, kwa jina la Yesu nimekuja mbele zako kumwekea huyu mtumishi wako mikono mtakatifu, ukambariki na ukamkomboe. Shida zake zote zinaweza kumzuia asihubiri Injili, nimeziondoa leo kwa jina la Yesu. Baba Mungu akafanye kazi hii kama vile nilikuta pale kanisa ilivyo, vile nilifurahia kwa ile kanisa, kwa ile kazi anafanya, Mungu kamuinue zaidi, kwa maana maandiko yanasema aliye mwaminifu katika lililo ndogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa sana. Baba Mungu amekuwa mwaminifu kwa ile umempatia, na nimeenda nikafurahia kwa ile kazi. Jehova kamuinue Jehova mpaka akang'ae kwa mataifa katika jina la Yesu. Amen. Inua mikono kwa Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, nimekuja mbele zako leo hii. Sitaki kuwa mtoto wa kiroho, nataka kuwa mtu amehitimu katika jina la Yesu. Sitaki kuwa PP1, sitaki kuwa PP2, sitaki kuwa hata grade 1. Nataka kuendelea kupanda, nataka kuendelea kupanda katika jina la Yesu. Kila kizuizi kilio mbele yangu, nisilipokee neno lako, nisiliamini neno lako leo, kwa jina la Yesu nimeondoa, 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 nimeondoa.
Leo jina la Yesu nimeondoa, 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 nimeondoa.
Baba Mtakatifu, mahali nimechunguka, sema mahali nimechunguka, mwaka mmoja, mwaka 2, miaka 3, miaka 4, miaka 7, miaka 9, miaka 10, sitazunguka tena, sitazunguka tena, sitazunguka tena.
Mimi nimefunga mwaka mmoja, miaka 2, miaka 4, miaka 7, miaka 10, miaka 10. Sitazunguka, sitazunguka, sitazunguka.
Hiyo roho ya kuzunguka nimeikataa, nimeikataa.
Roho ya naikataa, naikataa.
Sema roho ya kuzunguka, sema roho ya kuzunguka, nimeikataa.
Roho ya kuzunguka, roho ya kuzunguka nimeikataa.
Inua mikono yako kwa Bwana. Tunakataa roho ya kuchunguka kutoka siku ya leo.
Inua mikono yako mbele za Bwana. Riba shangarabarike nteleba shaka yarababo. Rinda ramazeke yerebariba. Rikantarabazeke yerebarima. Nasema nimekataa roho ya kuzunguka. Nimekataa roho ya kuzunguka. Kuzunguka katika kazi yangu, kuzunguka katika ndoa, kuzunguka katika afya yangu. Nimezunguka mahospitali yote, lakini leo hii roho ya kuzunguka, leo roho ya kuzunguka, sitazunguka tena, sitazunguka tena. Ongea na Mungu, mwambie mahali nimezunguka. Leo kuna nguvu za Mungu. Mahali hapa leo kuna nguvu za Mungu. Nasikia kuna nguvu za Mungu. Nasikia kuna nguvu za Mungu. Nasikia kuna nguvu za Mungu. Riba shanga raba riba seke. Enda mbele za Bwana. Enda mbele za Bwana. Enda mbele za Bwana. Mwambie Bwana, roho ya kuzunguka nimeikataa. Sandarabarikentebasa. Rekantarabaseke yerebarima. Kuna mahali umezunguka, kuna mahali umezunguka ukaona aibu. Watu wanakuangalia wanaona uko pale pale, watu wanakuangalia wanakuona uko pale pale, wanaenda wanakuja uko pale pale. Sema leo nimevuka, sema leo nimevuka, sema leo nimevuka. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Shakarabarima, senderebarika. Nasikia kuna nguvu za Bwana, nasikia kuna nguvu za Bwana, nasikia uwepo wa Bwana uko mahali hapa, nasikia uwepo wa Bwana uko mahali hapa, nasikia uwepo wa Bwana. Rabashakaraba rekantarabasaka. Nasikia kuna nguvu za Bwana, nasikia kuna nguvu za Bwana, nasikia kuna nguvu za Bwana. Hebu inua mikono yako, inua mikono yako, elekeza macho yako mbinguni, elekeza macho yako mbinguni, elekeza macho yako juu mbinguni, elekeza macho yako juu mbinguni. Hebu fanya mkono wako namna hii, fanya mkono wako namna hii, sema ewe mfalme wa anga, sema ewe mfalme wa anga, fungua anga yangu, fungua anga yangu, fungua anga yangu, fungua anga yangu, katika jina la Yesu, anga yangu ufungue. Tukiwa hivi nasikia wewe, hebu nyamaza kidogo. Wewe mzuri, chukua Biblia haraka, kuja hapa. Kuja hapa haraka, chukua Biblia haraka. Kuna maneno nataka tuongee ambayo yamefunga watu na wanazuia watu wasiweze kufanikiwa. Kuna roho inakaa hapa juu, nataka tuisome kwa Biblia na hiyo roho tuiondoe. Nenda katika kitabu cha Waefeso 2:2, Waefeso 2 kuanzia 2. Tunataka huo mfalme wa anga aachilie anga yetu. Huyo mfalme wa anga aachilie anga yetu. Huyo mfalme wa anga aachilie anga yetu. Tusomee haraka.
Kitabu cha Waefeso 2 kuanzia 2 inasema, ambazo mliziendea zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu
Mlienda zamani kuifuata zamani katika kawaida za ulimwengu huu
na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga,
na kumfuata mfalme wa uwezo wa anga. Kwa hiyo anga hii kuna mfalme, lazima Na huyo mfalme leo. Tunaongea na huyo mfalme leo. Wangapi wako tayari tuongee na huyo mfalme wa anga? Tumwambie anga si yetu ya kufunga, anga yetu lazima ifunguliwe.
Roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi.
Huyo mfalme wa anga anafanya kazi na watu wa kuasi, ndio anafunga anga yetu, anaifunga, tunakuwa mahali pale. Akifunga mambo yetu yanaharibika.
Ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine.
Kuna wakati alikuwa ametufanya mateka na tukawa yani watoto wa hasira kwa Mungu, Mungu akawa hasira kwetu. Leo hii hatuko watoto wa hasira kwa Mungu, lazima naye mfalme wa anga atuachilie. Sema mfalme wa anga atuachilie. Sema mfalme wa anga atuachilie. Inua mikono yako sasa, sema ewe mfalme wa anga, ewe mfalme wa anga, ewe mfalme wa anga, achilia anga yangu, achilia anga yangu, anga ya afya yangu, anga ya maisha yangu, anga ya pesa zangu, anga ya ndoa yangu, anga ya maisha yangu, anga ya kufanikiwa, anga ya kuinuliwa, anga ya kuinuliwa, anga ya ushindi, anga ya ushindi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Leo anga inafunguka, leo anga inafunguka. Sema anga inafunguka, Sema anga inafunguka, In the mighty name of Jesus.
Anga inafunguka. Anga inafunguka.
Sema amen.
Amen.
Inua mikono kwa Bwana. Lilia Bwana. Tegemea kwa Bwana. Mimi kazi yangu ni kuwekea mikono, unapokea. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu, kwa maana anga yako imefunguka. Pokea sasa kwa jina la Yesu, kwa maana anga yako iliyokuwa imefungwa imefunguka. Anga yako imefunguka. Anga yako imefunguka. In the mighty name of Jesus. Anga yako inafunguka. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Anga yako inafunguka. Nakwambia anga yako imefunguka. Hiyo anga imefunguka, ilikuwa imefungwa miaka mingi. Leo ninaifungua kwa jina la Yesu. Hiyo anga inaifunguka. Hiyo anga inafunguka kwa jina la Yesu brother. Hiyo anga inafunguka. Hiyo anga ilikuwa imefungwa leo naitangazia, hata kama ni nani aliyefunga. Nimeongea na yeye, hata kama ni nani aliyefunga anga yako leo, aliyefunga anga yako leo. Mama aliyefunga anga yako, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, ndio hiyo, naachilia moto, ndio hiyo, naachilia moto, ndio hiyo mama. Anga yako iko free, imefunguliwa. Anga yako imefunguliwa. Anga yako imefunguliwa kwa jina la Yesu. Anga yako imefunguliwa kwa jina la Yesu. Anga yako imefunguliwa kwa jina la Yesu. Nasema anga yako imefunguliwa kwa jina la Yesu. Anga yako imefunguliwa kwa jina la Yesu. Hiyo moto, naachilia moto. Naachilia moto kwa huyo. Naachilia moto. Naachilia moto kwa huyo. Naachilia moto. Naachilia moto, ndio hiyo. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Ndio hiyo.
Fire.
Raba shaka raba raba. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Naachilia moto, naachilia moto. Naachilia moto, ndio hiyo. Naachilia moto, ndio hiyo. Naachilia moto, anga inafunguliwa. Anga inafunguliwa. Wewe, anga inafunguliwa. Anga yako inafunguliwa. Mara ya kwanza, Mara ya kwanza, Ya pili, Ya tatu,
Fire. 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 Fire.
Nasema anga yako inafunguliwa. Ndio. Kila aliyefunga anga yako leo inafunguliwa. Mama, anga yako inafunguliwa leo. Anga yako inafunguliwa leo. Hiyo ni moto naachilia kwako. Hiyo ni moto naachilia kwako. Pokea anga yako aliyoifunga.
Nani aliyefunga anga yako? Kutoka leo hakuna kufungwa tena. Mara ya kwanza, Ya pili, Ya tatu,
Fire! Fire! Fire!
Nasema aliyefunga anga yako, wewe aliyefunga anga yako, kila saa ni masumbuano na anga yako inafungwa. Anga yako naifungua kwa jina la Yesu. Nasema anga yako naifungua. Ninasema naifungua. Naifungua kwa jina la Yesu. Wewe anga yako inafunguliwa kwa jina la Yesu. Nasema anga yako inafunguliwa. Nasema anga yako inafunguliwa. Kila yeyote aliyefunga leo hii, nimechukua mamlaka na nguvu niliyopewa na Bwana Yesu. Anga yako nimeifungua kwa jina la Yesu. Anga yako nimeifungua kwa jina la Yesu. Nasema anga nimeifungua. Nasema anga yako nimeifungua kwa jina la Yesu. Kila roho iliyosimama kinyume yako nimeifungua. Anga yako nimeifungua. Nasema anga nimeifungua. Naachilia, nasema anga nimeifungua. Wewe nimeifungua. Nimeifungua. Nasema nimeifungua. Hiyo anga nimeifungua kwa jina la Yesu. Wewe anga hiyo nimeifungua. Nani aliye kinyume na wewe? Huyo nimemfunga na wewe nimekufungua kwa jina la Yesu. Pokea. Pokea kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu, jina
Hiyo anga naifungua. Wewe, nimesema hivi. Nimeongea maneno haya. Aliyefunga anga yako, mimi naongea na yeye. Sitaki kujua ni nani. Sitaki kujua ni nani aliyefunga anga yako. Nimemfungua. Nimeifungua. Nimefungua sasa. Naomba mbingu ikafunguke kwa ajili yako na anga yako ikafunguke kwa jina la Yesu. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Pokea hiyo moto, pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Wewe aliyefunga anga yako namwambia ana mamlaka, ana mamlaka, ana hiyo mamlaka. Mamlaka yake nimeyang'oa kwa jina la Yesu leo. Leo nimeyang'oa kwa jina la Yesu, nimeyang'oa. Ninang'oa. Wewe nang'oa. Nang'oa. Nang'oa hiyo yote nang'oa. Mara ya kwanza, Mara ya pili, Ya tatu.
Fire! Fire! Fire!
Inua mikono kwa Bwana. Kila aliyefunga anga yako, ongojea mambo makubwa haujawahi kuyaona katika maisha yako. Na ndio natangaza ya kwamba aliyefunga anga yako leo nanena na yeye, namuongelesha mahali popote alipo, naachilia moto juu yako, naachilia moto wa Bwana, naachilia moto wa Bwana. Pokea hiyo nguvu sasa, pokea hiyo nguvu sasa Kwa jina la Yesu, pokea hiyo nguvu.
Fire!
Kwa jina la Yesu, pokea hiyo nguvu. Kutoka leo anga yako imefunguliwa, anga yako imefunguliwa. Nasema anga yako aliyefunga kwa jina la Yesu, aliyefunga anga yako leo nimemwondoa kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, aliyefunga wewe, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Kila aliyefunga anga yeye mtoto, wewe achilia, mwachilie, mwachilie kwa jina la Yesu, mwachilie kwa jina la Yesu, mwachilie.
Hiyo moto, pokea hiyo moto, pokea mara ya kwanza, pokea mara ya pili, haya naangulia mara ya tatu, pokea hiyo moto, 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 pokea hiyo moto. Riba shandara riba. Wewe pokea moto, pokea moto sasa, pokea moto wa Yesu, pokea moto wa Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu pokea moto. Haya, mara ya kwanza, ya pili, ya tatu. Inua mikono, inua mikono kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Aliyefunga anga yako kwako nimehamisha masumbuko yoyote kwa jina la Yesu. Kila roho naikemea. Pokea moto sasa, pokea moto wa Roho Mtakatifu, pokea moto wa Roho Mtakatifu. Mara ya kwanza pokea moto, mara ya pili pokea moto, mara ya tatu pokea moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila pepo ama adui aliyefunga anga ya mtoto nimemwondoa kwa jina la Yesu. Inua mikono kwa Bwana. Angalia. Angalia mimi. Pokea moto mara ya kwanza, pokea moto mara ya pili, ndio hiyo inakuja ya tatu. Pokea moto mara ya tatu kwa jina la Yesu. Kila chochote kiliyofunga anga yako katika maisha yako yote nimekiondoa kwa jina la Yesu. Inua mikono. Wewe. Wewe. Nataka saleta ama ulete. Nataka utaleta ama ulete. Utaleta ama ulete. Hata kama kuna konfusi ilikuwa hapo kwanza, aliyekuwa amefunga hiyo anga, leo nina mamlaka ya Yesu, nina mamlaka niliyopewa na Yesu, niko na uwezo wa kuongea na kila roho na kila mfalme wa anga. Kutoka leo hiyo roho iondoke.
Katika jina la Yesu Kristo.
Haya, mara ya kwanza, mara ya kwanza, ya pili, ya tatu,
Fire! Fire! Fire!
Inua mikono. Nasema kila aliyefunga anga yako leo, aliyefunga anga yako namwamrisha kwa jina la Yesu akaweze kuondoka. Hakuna kuhangaika tena. Mara ya kwanza pokea Roho Mtakatifu, ya pili pokea Roho Mtakatifu, ya tatu pokea Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu pokea, pokea kwa jina la Yesu. Hiyo anga ikafunguke. Wewe nasema hiyo anga ikafunguke. Nasema hiyo anga ikafunguke. Wewe tuheshimiane. Wewe tuheshimiane. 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 Tuheshimiane, nimesema tuheshimiane. Nimesema tuheshimiane. Wewe nimesema tuheshimiane. Na kuona. Na kuona, na kuona. Na kuona. Na kuona. Wacha kujificha. Nimesema tuheshimiane. Wakati wako umeisha. Wakati wako umeisha. Wakati wako umeisha. Pepo mchafu ni wakati wa kuparalyze. Paralyze sasa ndani ya mwili. Kwa jina la Yesu paralyze. Wewe nimesema paralyze ndani ya mwili. Paralyze ndani ya mwili. Paralyze ndani ya mwili. Paralyze ndani ya mwili. Kufa. Pepo mchafu kufa. Pepo mchafu kufa. Wewe nani? Wewe ni nani? Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Wewe. Sitaki tusumbuane. Sitaki tusumbuane. Sitaki tusumbuane. Wewe nani? Haya, mara ya kwanza, fire. Mara ya pili, fire. Ya tatu ndio ya mwisho. Toka. Inua mikono. Inua mikono. Nasema aliyefunga anga yako leo, kuna nguvu za Mungu mahali hapa. Aliyefunga Jina la Yesu, aliyefunga anga yako umetoka. Ninanena kinyume na huyo adui, hana uwezo. Kwa jina la Yesu nimefungua anga yake naende kwa amani. Kwa jina la Yesu naondoa kila anga ya kufunga mtoto kumharibia maisha. Kwa jina la Yesu, nikijua ya kwamba unaweza, katika jina la Yesu naomba na kuamini. Kwa jina la Yesu, kila roho iliyefunga anga yako leo ninaifungua. Mara ya kwanza pokea baraka zako, mara ya pili pokea baraka zako, ya tatu pokea baraka zako. Kwa jina la Yesu, aliyefunga anga yako nimeifungua. Kwa jina la Yesu Kristo, kutoka siku ya leo hakuna adui akona mamlaka juu ya maisha yako. Wanayenena kinyume yako, mimi ninena kinyume chao. Kwa jina la Yesu, hakuna atakayesimama kinyume chako. Inua mikono kwa Niangalie. Inua mikono. Kwa jina la Yesu, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo mara ya kwanza, ndio hiyo mara ya pili, ndio hiyo mara ya pili, ndio hiyo. Pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pokea moto. Mara ya kwanza, mara ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Fire! Fire!
Kuja. Niangalie. Angalia mimi. Inua mikono. We. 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 Pokea moto wa Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu. Nenda tu. Kila yoyote aliyefunga anga yako, aliyefunga anga yako, mimi nimemkataa, nimemkataa, nimemkataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Mara ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Fire! Fire! Fire!
Angalia kwa jina la Yesu. Mambo iliendaje? Ninaona kama nakukumbuka. Ni ule wa Safaricom. Eh? Ni ule wa Safaricom. Mambo iliendaje? Alilipa pesa yake na mkaenda nyumbani. Na hata kasimu hamkunipigia. Eh? Na vile alikuwa amekwama na hata gharama kutoka Mombasa akakosa na wewe ukiwa Nairobi. Hata kasimu uniambie pastor. Eh? Mlienda na nyumbani mkasahau na pastor. Sasa ako wapi? Eh? Eh? Anafanya kazi. Na anaendelea mzuri. Eh? Wapi? Eh? Ah, hiyo ni kidogo hiyo watu wa Safaricom. Hata ukienda mahali na change unaosema naomba na mtu. Mambo ingine Mimi naombea magonjwa kubwa kubwa, hiyo homa hiyo ni mbaya, hiyo ni kawaida. Hata homa ina nataka hata kama yeah? Sawa, inua mikono kwa Bwana. Baba, kwa jina la Yesu Kristo naomba huyu mtoto akapate kazi kwa jina la Yesu. Wewe ni Mungu na hakuna mwingine aliye na uwezo kama wako. Katika jina la Yesu, hata kaa hapa bila kazi, atafutaye atapata na akaenda akapate. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Uliniambia kwenu ni wapi?
Makueni.
Ate Makueni. Njia ya Makueni ya kwenda Makueni unaendanga njia gani?
Unapita Emali, unaingia na ndani.
Pande ya kama unaenda Machakos ama Mombasa.
Unaweza pitia Machakos, unaweza pita hiyo Mombasa.
Mombasa.
Ndio Makueni mimi nasikianga hata sijui kwa pande gani. Sasa nenda ukapate kazi kwa jina la Yesu.
Amen. Niromba rĩa kwa Ngai niningwo kubumbumba mĩtĩ mwana
Ah, ni wewe. Umekuja. Shinda mambo yameenda mzuri. Sinda zimeisha. Kisirani kimeisha. Na naona umeniletea mpaka mtoto. Ni kijana ama mchana?
langu Bwana.
Eh? Ah. Simpige ngemi basi yeye kama ameleta kijana. Wapi Ndangi? Ndangi ako wapi? Namuona ni kama ako around leo. Eh? Mzee. Sema Yesu apokee sifa. Eh? Unajua mahali tumetoana. Huyu akiwa kiwete akatembea.
Haleluya Jehova.
Akiwa kiwete akatembea.
Mimi
Ate ukumbuki?
huyo amenona zaidi saa hii hapo ametozana hivi.
Huyu akiwa na pepo, akiwa ndio huyu amesimbiwa wapi
Sasa alikuwa amekonda sana, hakuwa amenona hivi sasa hata sijui mimi.
Kwanza vidonda vimeisha. Uniambia kama vidonda vimeisha, unaonyesha kama vimeisha. Ile vidonda ilikuwa imejaa kwa mwili, kwa miguu wapi sijui wapi. Imeisha. Ilikuwa imekaa muda gani?
Kwa from 2019.
From 2019. Ndiye ameniletea mpaka mtoto hapa kwa madhabahu. Naomba niambie nini? Alikuwa kiwete atembei, ametembea. Nikamwombea na simu akuwa Mombasa akiwa atembei. Akatembea. Akamblock simu, ni yule alimblock simu yangu. Na ikaingia akiwa amemblock simu yangu, napiga inaingia nikiwa amemblock. Si wewe? Ulikuwa umemblock wewe, sema vile ulikuwa umemblock.
Nilimblock.
Eh?
Nilimblock lakini bado ulikuwa ukinitafuta inaingia.
Sawa? Kwa hivyo Yesu ametenda maajabu. Sema amen. Umeniletea kakuku. Kama unaniletea kakuku wewe leo lazima nikule kakuku na wewe. Si mang'ang'ana sana. Eh? Nimeng'ang'ana. Inua mikono kwa Bwana. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, yule ambaye alikuwa amefunga anga ya huyu na huyu, najua hiyo anga imefunguliwa leo kwa jina la Yesu, hakuna mateso tena. Kwa jina la Yesu nawawekea mikono kila aliyefunga anga yenu, nawawekea mikono kwa jina la Yesu. Najua hakuna atakayekuwa kinyume na nyinyi watoto kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu nawaombea, hakuna atakayefunga anga yenu kwa jina la Yesu. Yako naye kidogo tuna mazungumzo, sio? Inua mikono kwa jina la Yesu Kristo. Kila yote aliyefunga anga hii familia yote kwa jumla, nimesimama kama mwenye mamlaka iliyopewa na Yesu Kristo, nikifungua hiyo anga kwa jina la Yesu. Kila mfalme wa anga namuondoa kwa hiyo familia kwa jina la Yesu. Naachilia moto. Pokea nguvu za Bwana sasa. Pokea nguvu za Bwana sasa. Pokea nguvu za Bwana ndio hiyo. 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 Aliyefunga anga yako kijana, katika jina Yesu. Nimenena baraka mara ya kwanza, nimenena baraka mara ya pili, nimenena baraka mara ya tatu kwa jina Yesu.
Kuzuia maisha yako nimekiondoa kwa jina la Yesu. Naomba mafanikio, naomba mafanikio kwa jina la Yesu. Pokea nguvu za Mungu, pokea Roho Mtakatifu wa Bwana Yesu. Kutoka leo ni mafanikio na neema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, pokea moto, pokea moto, pokea moto, pokea moto, pokea moto kwa jina la Yesu. Pokea hiyo moto kwa jina la Yesu. Pokea moto kwa jina la Yesu. Inua mikono kwa Bwana. Inua mikono. Kila chochote kinachozuia maisha yako leo kwa jina la Yesu, aliyefunga anga yako ana mamlaka kwako kwa jina la Yesu. Nimemuondoa kwa jina la Yesu. Aliyefunga anga yako, aliyefunga anga yako, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto wa Bwana kwa jina la Yesu. Mara ya kwanza fire, ya pili fire, ya tatu fire. Aliyefunga anga yako, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto kwa jina la Yesu.
Fire! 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 Fire!
Anga yako ikafunguke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Anga yako ikafunguke. Naachilia moto kwako, hiyo uso wako hautaonekana vile ulikuwa unaonekana tena. Hiyo maskani na kubaki, uso wako ukabadilike kwa jina la Yesu. Anga yako imefungua kwa jina la Yesu. Imefungua anga yako kwa jina la Yesu. Kutoka leo imefunguliwa. Kutoka leo brother, anga yako aliyefunga naachilia moto kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Chochote aliyezuia maisha yako akanena mabaya usifanikiwe, usiwe na amani, pokea hiyo moto. Pokea moto. Pokea moto. Pokea moto. Pokea hiyo moto. Hiyo ndio moto, pokea. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Pokea moto wa Bwana. Mara ya kwanza, mara ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Fire! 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 Fire!
Aliyefunga anga yako namfungua kwa jina la Yesu. Mara ya kwanza naachilia moto. Mara ya kwanza naachilia moto wa baraka.
Fire!
Ya pili naachilia moto wa baraka. Ya tatu pokea kwa jina la Yesu.
Fire! Fire!
Brother, kwa jina la Yesu, maisha yako, mfalme wa anga ana uwezo wa kuzuia maisha yako. Kutoka siku ya leo, kaone maono mapya, kaone maono ya ushindi, kaone maono ya kufanikiwa. Mfalme wa anga nimemfunga na nimeondoa yote juu ya maisha yako kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, mfalme wa anga anayezuia maisha yako nimemuondoa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, nabariki maisha yako, nafungua maisha yako na kuyabariki kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, pokeeni kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, aliyefunga anga yako naachilia moto ili uso wako ukaonekana upya kwa jina la Yesu. Hiyo mafuta ikaweza kung'aa hivyo, imeng'aa na hiyo mafuta katika jina la Yesu. Aliyefunga anga yako nafungua kwa jina la Yesu. Kutoka leo maisha yamebadilika kwa jina la Yesu. Maisha yako kwa jina la Yesu, anga yako imefunguka kwa jina la Yesu. Anga yako imefunguka brother. Hiyo Mafuta ikabadilisha hiyo uso unang'aa ikang'aa hivyo. Hiyo uso imeng'aa ikang'aa hivyo. Kwa jina la Yesu anga yako imefunguliwa. Kwa jina la Yesu kutoka leo maisha yako yamebadilika. Kwa jina la Yesu maisha yako yamebadilika. Hiyo mafuta nimekupaka, hiyo vile imeng'aa, uso wako ukang'aa hivyo katika kufanikiwa. Kwa jina la Yesu maisha yako yakabadilika. Kwa jina la Yesu anga ikafunguliwa. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo, pokea sasa. Ndio hiyo nasikia inakuja. Ndio hiyo nasikia inakuja. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Moto ndio hiyo, pokea. Pokea moto ndio hiyo, pokea tena. Pokea tena. Mara ya kwanza pokea moto. Mara ya pili pokea moto. Mara ya tatu anga yako ikafunguke kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Wewe niangalie. Wewe niangalie. Anga yako inafunguliwa. Anga yako inafunguliwa. Anga yako inafunguliwa. Mara ya kwanza inafunguliwa. Mara ya pili inafunguliwa. Mara ya tatu ndio hiyo imefunguliwa. Kwa jina la Yesu. Kutoka leo hakuna mateso. Uso wako hiyo nimeung'arisha. Utang'aa hivyo. Kile kitu kilikuwa kimekataa kuja kwako, ninasema kutoka leo kikakuja. Unayekitamani ukipokee. Kwa jina la Yesu, hiyo uso wako nasema ukang'ae kwa baraka zote. Watu wakikuona wakuite aliyebarikiwa. Kwa jina la Yesu, anga ikafunguliwa. Anga yako brother ikafunguliwa. Mahali popote anga ilikuwa imefungwa, nimeifungua leo kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo, uso wako ni uso wa baraka kwa jina la Yesu.
Moyoni mwangu karibu Yesu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakusifu na kuinua kwa sababu mtoto anga yake na mbariki, akafanikiwe na akainuliwe, akawe baraka kwa wazazi, kwa familia, kwa community na kwa taifa la Kenya, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tamwombea. Ewe watazamaji, mahali popote ulipo, kwa jina la Yesu, hata wewe mahali ulipo, anga yako inaenda kufunguka katika jina la Yesu. Ninaamini ya kwamba haijalishi ni nani amekufunga, unaenda kufunguliwa. Haijalishi ni nani aliye kinyume na maisha yako, anaenda kukuachilia. Mahali ulipo, amini Bwana Yesu. Yeye ndiye kichwa na yeye ndiyo shina. Yeye amekamilika katika yote, ndani ya yote. Yeye ni yote ndani, yote ndani ya yote na katika yote. Muamini Yesu Kristo na utaokolewa katika jina la Yesu. Wakati tunaenda kuomba, hakika amini Yesu Kristo anakuokoa. Haijalishi unateswa na nini, lakini Yesu ni mfalme wa amani, ni Bwana mkombozi wetu, Bwana wa utukufu, kwa jina la Yesu.
Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu, na kuomba kwa ajili ya mtazamaji mahali popote alipo, Mungu wa mbinguni ukamkomboe mfalme anayefunga anga yake. Nimesema anga yake ikafunguliwe. Kutoka leo hakuna anga hiyo kufungwa tena, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wangu na Baba yangu, aliye mgonjwa, aliye mgonjwa, aliye mgonjwa, aliye mgonjwa akaponywe mahali alipo katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa yoyote, haijalishi anateswa na nini, akapokea uponyaji katika jina la Yesu. Naomba na kuamini. Sema amen. Kama umeokoka, rudia hii ombi nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, naja kwako, naomba ukaniokoe. Asante kwa kifo chako msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Naomba Bwana unioshe kwa damu yako iliyomwagika msalabani. Futa jina langu katika kitabu cha mauti, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Amen. Mungu wa amani akubariki na akushindishie baraka. Na uende kanisa inayobatisha kwa maji mengi na inakubali Kristo ndiye Mungu na hakuna Mungu mwingine. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen.